Kakolea nani sasa? Usikia shughuli hiyo? Nyinyi mnaolalamikia Singida. Kwani wewe unakuja kaja kulalamikia nani? Yupi umjui? Shangazi yako kaja kumlalamikia nani? Sikaja kuilalamikia Singida hapa.
Inawauma.
Kapandisha nani? Kapandisha, kapanga timu B, timu A hajapanga. Kwa hiyo wale wachezaji wa nani? Wale wamesajiliwa na nani? Kwa hiyo watacheza lini?
Kwa hiyo
Lameck waita watu waone mpira, wanaojua mpira. Mtu anakuja kukwambia Singida kapanga wachezaji timu B, wachezaji wa nani? Sio wachezaji wa Singida. Au kachukua wachezaji Namungo kaja kucheza pale.
Akishamaliza mimi niambie.
Njoo, si umekimbia, mimi nipo. Kwa hiyo usije kulalamika eti wale wachezaji Singida kachezesha wachezaji hawachezi. Wachezaji wa nani? Watacheza lini?
Sindano imeingia hiyo.
Hii shughuli bado. Nyinyi ndio tutakwambia ni tunakusubirini tarehe 8. Uzuri wenu sio unabaki kama unaothibitishwa unasema Yanga utaifunga, njoo hapa. Kama hivyo mwana Simba yote ule.
Nasoro kwa Simba hii.
Yapi?
Kwa Simba hii iliyoshinda goli 3 jana na Luangwa.
Za penalti za kufunikiwa?
Penalti halali zile.
Halali. Sawa kama umeiona halali. Ila sisi hatusubiri. Sisi uzuri wake na Simba. Sisi Simba wakiona tunachelewa kuwafunga wanajiweka wenyewe.
Kwa hiyo ndio uzuri wake.
Ndio raha yake, ndio maana sisi hatuna pressure nao.
Pengine Ubaya Ubwela sasa hivi wamedhamiria.
Kwani Ubaya Ubwela unaweza kuimbwa leo? Kwani Ubaya Ubwela hujawahi kukutana na Yanga? Ubaya Ubwela mara ya kwanza kabisa wamepigwa kwenye ngao ya jamii. Sawa. Ubaya Ubwela mara ya pili. Sawa. Wakaona sisi tunachelewa kujifunga wakajiweka wenyewe. Maana kwa sababu wakishajiweka wenyewe wanasikia raha. Sasa ubaya ubwela gani unawaambia Yanga?
Timu ilikuwa bado haijaunganika, hamna muunganiko kwenye timu.
Timu imeunganika sasa hivi, kwa hiyo imefungua kamba.
Hamna uchezaji wa wachezaji.
Uchezaji gani? Muunganiko ule wa jana.
Si tumeuona?
Ile quality ya jana unataka kuona kukutana na Yanga Afrika ile? Zungumza ile.
Si imeshinda ile?
Unaita masiala wewe. Hivyo Yanga ndio washaamua, wanataka kupiga nkungumanga wao, wanataka kwenda kombe ule.
MVP wa Ivory Coast kakiwasha sana.
Nani?
Ana goli 10 sasa hivi.
Nani?
MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua.
MVP.
MVP wa Ivory Coast.
Maana MVP ni nini? Kirefu chake maana MVP ni nini? Maana mimi ujue najua mpira, ujue usije kuokota kama watu wengine waje kuniambia. Maana MVP ni nini?
Kama alivyokuwa Aziz Ki MVP, ni si alichukua hiyo MVP.
MVP wa wapi?
Si wa ligi kuu msimu uliotamatika.
Aziz Ki mchezaji bora wa ligi kuu, sio MVP. Wa mimi.
Sio MVP. Kwa hiyo Ahoua naye ni
Kirefu cha MVP ni nini kwa? Niambie kirefu chake MVP.
Saidie wewe.
Sasa unaongea kitu kijui.
Si Stephane Aziz Ki alikuwa MVP msimu
MVP ni mchezaji ghali, Aziz Ki mchezaji ghali hapa.
MVP mchezaji ghali. Mchezaji ghali.
Mchezaji mwenye thamani kubwa. Sawa. Subiri taratibu. Nakuja taratibu. Mtu anabisha atakuja. Mchezaji mwenye thamani kubwa. Sawa, Kiingereza inaitwaje?
Most valuable player.
Kifupi? Kifupi?
Si ndio hiyo?
Kifupi nini?
MVP.
MVP. Sasa unasemaje mchezaji bora? Unamwita MVP. Mimi na wewe nani ana akili?
Mchezaji bora? Hoja ipo. Mchezaji bora? Hoja ipo.
Aziz Ki mchezaji bora wa ligi kuu, MVP wa hapa Tanzania ni Ali Ahamada. Ndio mchezaji mwenye thamani kubwa.
Wa hapa.
Maana MVP ni mchezaji mwenye thamani kubwa. Kwa hiyo nani ana thamani kubwa Aziz Ki?
Kwa hiyo Ahoua ni mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye ligi aliyotoka.
Labda nikuulize wewe, unavyoniambia Ahoua akatoka kwa MVP.
Si ndio hivyo?
Mnachanganya maneno. Mnavyohoji watu wengine angalieni msichanganye maneno. Mimi usije kuniambia swala la MVP Aziz Ki au Ahoua.
Wachezaji ghali.
Mchezaji ghali hapa Ali Ahamada anachukua milioni 55. Sawa, anakaa Masaki kule. Sasa hivi kapelekwa kwa mkopo hivyo, yupo hapo KMC na anachukua hela hiyo hiyo mpaka leo Azamu anashindwa kuvunja mkataba.
Wapunguza gap, zimebakia alama 2.
Nani?
Upande wa pili.
Gepu. Sawa, acha wapunguze. Bahati mzuri hiyo gepu wanapunguza mpaka tunaenda kukutana nayo, ile gepu bado ipo. Alafu baada ya tarehe 8 utaniambia bado gepu ngapi?
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni Nasoro, ni dhahiri shahil kuwa Ali Shaban Kamwe alikiona kuhusiana na marefali. Maana yake aliwalalamikia waamuzi.
Swala la waamuzi ni donda ndugu. Na ndio maana mpaka leo unazungumza waamuzi ndio wananisababisha mimi siamini kama ligi yetu nafasi ya 4 Afrika.
Uamini?
Siamini na sitokubali mpaka nakufa.
Waamuzi
Huwezi ukaisema ligi bora inavyochezeshwa hivi. Hata wenzetu kama wanasikiliza kuambiwa sisi ligi yetu bora nafasi ya 4. Kwa hivi tunavyocheza hakuna mtu atakubali ligi yetu nafasi ya 4.
hawezi akaamini.
Hii ndio tunadanganyana na uongo.
Pengine mwarobaini wa hili sasa. Tulisikia msimu huu VAR ingeanza kutumika, ingekuwa mwarobaini.
Haiwezi ikapatikana mwarobaini. Baadhi ya viongozi wa shirikisho wanaenda kukaa na tajiri wa timu pinzani kikao Dubai. Kwa hiyo haiwezi ukapata ligi bora.
Wanakaa?
Kwani hujui kama vilikaliwa vikao, baada ya kurudi kwenye vikao ndo marefa anachezesha hivi?
Nipe kodi, mimi sijui.
Kwa hiyo wanavyochezesha hivi itafikia hatua tutawataja.
Kwa majina.
Mimi siogopi.
Kama wazee wenu walivyomtaja Jemedari.
Nakwambia itafikia hatua mimi simtaji wewe bwana. Wewe kwangu wewe usimtajie, na kama mazungumzo yangu mimi huyo mtu usimtaje.
Si mfano kama wazee wenu waliamua kutaja na wewe utataja ikifika hatua.
Mimi kwa mimi usinitajie huyo mtu. Si ushanielewa?
Kwa ikifika hatua utawataja na.
Mimi nazungumza shirikisho na ikifikia muda nitawataja, siogopi mimi. Si ushaelewa?
Au chochote.
Sio chochote. Mimi mwanaume nahofia nini? Mwanaume unahofia? Au mwanaume unaogopa? Unaogopa nini?
Unasema reality.
Reality. Kilifanyika kikao na baadhi ya bodi ya ligi walikuwepo, na kama kuna kiongozi wa bodi ya ligi anabisha aseme nitaje.
Kama kiongozi wa bodi ya ligi anabisha
Niseme. Tunajua kila kitu kinachofanyika.
kikao kuhusu marefa.
Kwani nimeongea nini hapa?
Marefa li.
Baada ya kufanyika kikao hicho, marefa ndio maana wanachezesha vibaya, na kama anaweza kubisha aseme niongee tena, kesho nitaongea.
Ndio maana hatusikii tamko.
Natoa mweki siku ya leo tu waseme ongea waone.
Ndio maana hatusikii tamko kwa wanaoendelea kuhusiana na marefa li.
Wewe unaona kuna sababu gani wanapewa marefa mpaka leo?
Ndio maana hatusikii.
Na pili nakugea kitu kimoja umweki, nitajie refa gani mwenye beji ya FIFA kaichezesha Simba? Nitajie mechi gani ya Simba imechezwa na refa mwenye beji ya FIFA?
Kayoko.
Kila siku tena yule refa yule aliochezesha jana, yule ana mechi 8 anachezesha za Simba.
Si kama nyie.
Nani? Nitajie refa aliochezesha angalau mechi 5 za Yanga. Nitajie.
Walishamtaja huko.
Ndayiragije kachezesha mechi 2 za Yanga. Na ndio mechi zote zina shida. Hizo mechi mbili zote alizocheza Ndayiragije zina shida.
Zina shida kwa upande wa Yanga au kwa upande
Upande wa Yanga. Mechi na Azam si ndo Ndayiragije? Mechi na JKT nani?
kwa
Wewe unasemaje?
alifanya makosa.
Zipo makosa yametokea mengi tu.
Kwa nyinyi msipopata matokeo ni makosa.
Tunakuja mechi subiri wa, tunakuja mechi ya JKT.
Tuiweke sawa kwanza Nasoro.
Subiri taratibu, si sasa tumchambue. Mimi nitachambua muamuzi mmoja baada ya mwingine.
Tumchambue.
Mechi ya JKT Ruvu. Sawa. Mechi ya JKT Ruvu.
JKT Ruvu, JKT Tanzania.
Hao si ndio hao JKT Ruvu?
Au Tanzania au
Au Tanzania Nasoro.
Ndio hao hao wamebadili jina mbele tu, si walikuwa wanaitwa JKT Ruvu. Walikuwa wanaitwa nani?
wale Ruvu mnaweza mkaenda kokote.
Kuna Ruvu Shooting na JKT Ruvu, huyu kwa ndio sawa wao. Sawa. Nakuambia tena, ile mechi mchezaji aliocheza alafu mara nyingi ndio anaenda kupewa mchezaji bora. Na hajapewa kadi hata nini.
Alafu au alikuwa mgumu.
Aliocheza alafu ya kwanza alimchezea Mzize mpaka akashindwa kuendelea na mechi na hajapewa kadi. Mechi ya pili, alafu ya pili alimchezea Pacome Zouzoua ndani ya boksi na hajapewa hata kadi. Si wewe Ndayiragije?
Sio wachezaji wenu wameshindwa kugonga mwamba.
Kwa hiyo gonga mwamba nao wagonge. Si ndio unavyonithibitishia?
Alionekana mgumu beki kitasa.
Mgumu. Kwa hiyo beki anacheza alafu ndo mgumu. Ndo anachaguliwa mchezaji bora.
Ilikuwa tafu tafu tafu.
Hii nchi ya ajabu na ngumu mno.
Nchi ya ajabu.
Na ngumu mno.
Nasoro, tumalize ili hapa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho anakizungumza wazee wa klabu ya Yanga, lakini pia vile vile Jemedari Said.
Jemedari mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi Jemedari namjua tokea anacheza. Ile huruka anayo. Ana huruka ya fulani hivi. Hiyo anayo. Kwa mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye namjua huruka yake. Nafasi ya wazee wa Yanga mimi siwezi kuizungumza. Wao wamejisikia jinsi ya kuongea, wameongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia wazee wa Yanga mazungumzo walioongea. Sawa? Kwa sababu leo mnawachambua wazee wa Yanga kuongea. Kuna wazee waliongea hapa mpaka walitaka kuvunja viti
Na kuhama ligi pia.
na kuhama ligi. Mbona mlishindwa kuwazungumzia? Leo wameongea wazee wa Yanga, mnakuja kuongea, mnaongea nini?
Wazee wa Yanga wameenda indirect.
Direct wale waliongea mara kwanza ajenda direct.
Wale hatuwalai.
Wale walikuwa sahihi.
Wale walikuwa sahihi.
Kuwa sahihi kwenda kuvunja viti. Baada ya kuongea wale viti vilivunjwa vijavunjwa.
Ilikuja kuvunjwa
Sasa unasemaje?
Kwa hiyo maana wazee walichochea kwenda kuvunja viti.
Kwenye ajenda yao haikuwepo masuala ya kuvunja.
Walisema wataenda kuvunja viti. Kaiangalia ile klipu. Na baadaye wakaja watu wakavunja viti. Kwa hiyo wazee gani wenye busara?
Inavyosemekana nyie na Jemedari kuna bato nje ya uwanja.
Hakuna bato.
Alitaka uongozi mkamnyima.
Kwa uongozi sio lazima. Unaweza ukaenda kumfanyia uchawa kiongozi, kiongozi akiingia kwenye madaraka, sawa? Akishakunyima uongozi sio kuwa na uchungu. Kwa hiyo Jemedari hasira yake baada ya kukosa usio, na Yanga hawezi akaja kuwa sio Jemedari.
Hawezi.
Hawezi Yanga, timu ya Yanga Afrika sio akaja kuwa Jemedari. Hii timu kubwa.
JKT sio.
Nani?
JKT.
Sasa JKT unaweza kuifananisha na Yanga?
Ndio inashiriki kimoja.
JKT inaongozwa na wanachama, si inaongozwa na serikali? Kwa hiyo Yanga inaongozwa na wanachama. Wanachama wenye akili timamu hawezi kwenda kumsikiliza Jemedari.
Kwa nini?
Akili yake ndogo.
Jemedari Said.
Sahihi.